Karibu sana, tuko hapa. Imekuwa siku nzuri leo, nafasi nyingine tena tumekuwa na utaratibu huu kwa ajili ya kusikia neno la Mungu, kujifunza vitu vingi juu ya maisha ya watu, lakini pia kufahamu namna Mungu ambavyo anaweza kaokoa watu na akatoa watu toka sehemu mbalimbali kwenye vifungo, shida, matatizo na mateso. Kwa hiyo leo ni siku nyingine tumepata bahati, tuko na binti hapa. Ushawahi kusikia habari zile za watu kutoatoa kafara? Unakuta mtu mshirikina, mchawi, anatoa kafara kama maagano pengine ya kila mwaka au ya mwaka au ili mtu apande ngazi nafasi fulani kwenye ushirikina, anatoa kafara. Sasa wanaotolewa kafara, mmojawapo alikuwa ni binti huyu, kwa sababu bibi yake ni mshirikina wa kiwango cha juu. Kwa hiyo alimtoa huyu. Alivyomtoa huyu sasa akachukuliwa, akaenda akawekwa huko kwenye mambo ya giza, akakaa huko na akatumikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo nikukaribishe sana, utasikia vitu vingi toka hapa. Mtumishi wa Mungu, za uzima, uko salama?
Salama. Niko salama.
Karibu sana, jisikie huru, jisikie vizuri.
Amina.
Uko mbele za Yesu anakutazama hapa aliyekuokoa, na kuna vingi ambavyo tunakwenda kuvisikia pamoja na kujifunza juu ya maisha ambayo uliyapitia. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Maua Patrick Mdulingwa, nimetokea Iringa.
Ndio. Okay. Ni mwenyeji wa Iringa kabisa.
Ndio.
Iringa sehemu gani?
Iringa vijijini.
Vijijini.
Ndio.
Okay. Sawa. Sehemu kubwa ya maisha yako ulikaa kule kwa miaka mingapi? 20?
21.
21. Na sasa hivi una miaka mingapi?
22.
22. Kwa hiyo umeokolewa lini?
Ndio. Nimeokolewa mwezi wa 12 kabla ya tarehe 1 mwezi wa 2023.
Ah, okay. Mwezi wa 12.
Ndio. Ndio.
Ah, kwa ni mbichi mbichi tangu umeokolewa.
Ndio.
Sawa. Tunataka tuanze mwanzo kabisa, kwa sababu kwa sehemu kubwa unaonekana maisha yako yamekuwa kule. Sasa hebu tuelezee ilianzaje na ilikuwaje?
Ilianza
Mm.
kipindi hicho nilikuwa bado mdogo sana, nilikuwa hata bado sijitambui vizuri.
Mm.
Nilichukuliwa tokea nikiwa na miezi 3 na kupelekwa huko baharini.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa bado mdogo, nilikuwa sitambui na kile ninachoambiwa nifanye nilikuwa nakifanya.
Mm.
Kilichofanyika ni ilikuwa ni kama sayansi fulani.
Mm.
Nilikuwa duniani nilikuwa kama ni binadamu lakini sikuwa binadamu.
Okay.
Nilikuwa mtu tu, yani kama ni kama pambo fulani hivi.
Mm. Mm.
Lakini mimi hapa nilikuwa nimeshachukuliwa, nimepeleka baharini, nikawa naishi huko. Siku zinavyozidi kwenda nikawa namuuliza bibi kwa nini amenichukua na kunipeleka kule.
Mm. Mm.
Akanambia kuwa ipo siku utajua kwa nini nimekuleta huku.
Mm.
Nilikuwa nakereka sana kwa sababu nikimuuliza kila swali ananijibu kwamba ipo siku nitajua, ipo siku nitajua.
Mm.
Kwa kila kitendo kilikuwa kinanikwaza sana. Lakini siku moja nilikuwa nimekaa nikawa najiuliza sana maswali.
Mm.
Wakati najiuliza maswali bibi akaniuliza unajiuliza nini? Nikamwambia bibi, mimi nataka kujua kwa nini umenichukua huku na umenichukua kule duniani umenileta huku. Sema yenyewe hata haieleweki.
Mm.
Akanambia kuwa mimi ndo nayejua mpaka nimekuleta huku.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi naomba uniambie. Akasema hapana. Imefika mishale ya jioni, kuna vitu vya aina tatu alinipatia niweze kuvimeza. Ilikuwa rangi ya pink, ilikuwa blue, nyeusi na nyekundu.
Mm.
Akanambia nivimeze hivyo vitu.
Mm.
Lakini kabla ya kuvimeza nilimuuliza, unanipa hivi ni kama vya nini?
Mm.
Nilivyomuuliza lile swali, alinipiga vibaya mno.
Mhm.
Alivyonipiga nikamwambia bibi, mimi utanipiga utaniua, lakini nataka kujua hivi ni vya nini.
Mm.
Akanambia utajua mbele kwa nini nimekupa hivi vitu.
Okay.
Akanambia sawa. Lakini ile hali nilikuwa siipendi sana, nikawa naichukia.
Mm.
Nikiangalia duniani nikawa na yani kuna mtu anafanana na mimi na ana jina kama la kwangu.
Mm.
Sasa nikawa najiuliza, kule kuna mtu anafanana na mimi na ana jina kama la kwangu na huku nina jina hilo, kwani shida ni nini?
Mm. Mhm.
Nilikuwa nikimuuliza bibi maswali ni ananipiga, ananipiga mpaka anafikia hatua ananiweka gerezani.
Okay, sawa. Haya ambayo unatueleza ilikuwa ni muda gani tangu umekaa kule? Yaani ni umri gani sasa tuseme au ni miaka mingapi?
Nilikuwa tayari hapo hatua hiyo ambayo nimewaeleza nilikuwa kama nina miaka 3.
Hatua hii ambayo umetueleza. Miaka 3.
Ndio.
Namna alivyokuchukua ulijua kutoka ile mwaka sema ni miezi 3?
Ndio.
Una kumbukumbu?
Lakini yani ukuaji wake ni ulikuwa tofauti sana.
Kwanza alikuchukuaje siku hiyo? Unakumbuka?
Siku hiyo alikuja alinichukua, alikuwa amekuja kama mwanaume.
Okay, sawa. Sasa story inatakiwa, shuhuda inatakiwa ikae hivi.
Ndio. Ndio.
Unaona kile unavyo hapo ndio litakuwa ki yetu litakuwa ianze hapo.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo tuna cha kwanza, cha pili, cha tatu, hivyo ngazi kwa kila kilichoanza. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa tuanzie sasa hapo namna alivyokuchukua.
Alikuja kama mwanaume.
Mhm.
Siku hiyo nilikuwa nimelala.
Mm.
Nikawa nahisi kama kuna mtu anakuja.
Mm.
Kiukweli mimi nikashtuka, akaniambia kwamba hamna kushtuka, kwa sababu muda wako wa kukaa huku duniani umeshaisha, inatakiwa uende sehemu unayoitaka mimi.
Mm. Mhm.
Kwa kuwa mimi nilikuwa naishi na bibi, yani nilikuwa naishi na bibi ambaye ni mzaa mama.
Mm.
Kwa huyo bibi mwingine ambaye ni mshirikina ni wifi yake na mzaa bibi. Yani wifi yake na bibi niliokuwa naishi mimi.
Kwa sio ukoo.
So uko kabisa.
Okay, sawa.
Ndio.
Mm.
Na kwa kuwa bibi yeye ni alikuwa ni mlemavu, kwa hiyo alikuwa hatambui kitu kinachoendelea na alikuwa hajui kama kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya mimi na pamoja na wifi yake, alikuwa hajui kabisa.
Mlikuwa mlemavu wa nini?
Alikuwa ni mlemavu wa mkono.
Mkono.
Ndio.
Okay.
Na siku hiyo alivyonichukua akanipeleka sehemu hiyo, lakini tulipofika kule nilishangaa sana kwa sababu kule alikuwa amenichukua kama mwanaume na nilipofika pale amebadilika, amekuwa mwanamke.
Mm.
Na kumwangalia hivi nikasema huyu mbona mtu ninamfahamu?
Mm.
Na kule anaponichukua mbona alikuwa ni mwanaume na kwa nini huko amekuwa mwanamke?
Mhm.
Maswali yale yalikuwa yananiumiza sana kichwa, nilikuwa sijui chanzo ni nini.
Mm.
Kwa kuwa nilikuwa mdogo nilikuwa sielewi.
Mm.
Ndio.
Okay.
Siku hiyo ndo kuna vazi akawa amenipa, nikawa nimelivaa.
Mm. Kwanza mazingira yale yalikuwaje kule alipokupeleka? Tueleze mazingira ya kule.
Mazingira ya kule yako chini ya bahari.
Mhm. Ulijuaje kule ni chini ya bahari?
Kwa sababu chini ya bahari yani nilikuwa kuna nyumba sawa kama hivi, lakini zile nyumba zina mjengo aina yake tofauti.
Mm. Mm. Design yani.
Yani design yake ni tofauti sana.
Mm.
Na kilichonifanya mimi nikajua mapema kwa sababu
Mm.
kuna muda yani nilikuwa nahisi, yani nahisi kabisa kama kuna maji, lakini hayo maji nikawa siyaoni.
Mm.
Angali nipo ndani.
Mm.
Ukitoka nje unaona kama ni sehemu ya kawaida tu, unaona kama ni nyumba.
Mm.
Lakini kulikuwa kuna tisha kidogo. Kwa sababu ukitaka kuangalia mazingira ya kule, chakula ni cha ajabu sana.
Okay. Mm.
Na unakuta labda upande mwingine kwa wale ambao wameshazoea wanakuja tu wanakwambia hizi kazi sisi tumeshazizoea, kwa hiyo hata wewe utazizoea tu.
Mm. Mm. Mhm.
Kile kitendo kilikuwa kinanikera.
Mm.
Kufika miaka 4 kile kitu nikawa naanza kukichukia sana.
Ndio. Mm.
Kwa sababu nilipofika miaka 4
Mm.
nilimuuliza swali bibi. Bibi, kwa nini mimi umenichukua na kunileta huku? Akanambia kwamba wewe ni wa thamani sana kwangu.
Mm.
Nikamuuliza thamani gani? Akanambia hivi, hapo ulipo mimi napanda cheo na siku ikifika nitakuwa mkubwa zaidi ya hapa.
Mm. Okay.
Nikamuuliza sasa kwa nini unapanda cheo kwa kutumia mimi?
Mm.
Umeshindwa kutumia watu wengine?
Mhm.
Akanambia hapana, kwa sababu wewe kwenye familia yako ungeishi kule, familia yako ingekuwa yani itafika mbali na itakuwa na maisha mazuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekutoa kule kwa sababu nyota yako nimeiona ni ina kiwango kikubwa sana, ambacho hicho kiwango mimi kwangu nitapata faida.
Okay.
Nikamwambia sasa kwa nini umeamua kuitumia nyota yangu mimi?
Mhm.
Je, nyota ya watu wengine hujaiona? Akasema hapana. Je, katika watoto wako hujaona wenye nyota kubwa kama mimi? Akanambia hapana.
Okay. Mm.
Nikasema sawa, lakini mimi haya mambo siyataki.
Mhm.
Akanambia hapana, utaizoea tu hii hali.
Mm.
Kiukweli ile hali nilikuwa naichukia sana.
Mm.
Lakini vile vitu ambavyo nilikuwa nimepewa nikawa naona vinanibadilisha kila siku.
Mm.
Yaani mwili wangu unakuwa tofauti na unakuwa kama sio wa binadamu kabisa.
Unakuwa na nini?
Siku hiyo nimepewa vitu vitatu, nikaja nikapewa tena vitatu, vikawa vimefika kama sita.
Vitatu vya kwanza vilikuwa ni nini? Tuelezee na hivyo vitatu vya kwanza, vya pili, vya Mm.
Vilikuwa yani vipo kama gorori fulani hivi. Ndio. Na siku ya pili tena nimepewa vipo kama gorori, siku ya tatu tena kama gorori, vilivyofika sita.
Mm.
Macho yangu yakawa yamebadilika, mikono imebadilika, yani niseme mwili mzima ukawa umebadilika.
Mm. Ukawaje?
Nilikuwa yani kama labda niseme ulishawahi kuangalia movie ya majini, labda niseme ndio nilivyokuwa mimi. Yaani macho yangu yalikuwa yanawaka, mikono yangu ilikuwa inatoa kucha kali sana.
Mm. Zinarefuka.
Ni refu ndio.
Mm.
Afu nywele zangu pia zilikuwa ni ndefu sana.
Mm.
Hizo nywele zilikuwa ndefu afu zilikuwa zinawaka moto ambayo ni kama nguvu fulani hivi.
Okay.
Ndio.
Mm.
Alafu kwa upande wa miguu haikuwa miguu ya kawaida.
Ilikuwaje?
Kama labda niseme kwato ya ng'ombe.
Mm.
Ndio.
Mhm.
Kwa kila kitu yani nikawa najishangaa mwenyewe, lakini nikitaka kuangalia kule duniani niko tofauti na huku niko tofauti. Alafu kule kuna mtu anayefanana na mimi anatumia jina kama la kwangu.
Mm.
Siku moja nikasema mimi nataka kujua kwa nini mimi nimeletwa huku na kule yupo mtu mwingine. Je, tuko mapacha au la?
Mm.
Nikaenda kumuuliza, kukaa kuna mkaka mmoja hivi amekaa, nikamuuliza eti kwa nini watu kama nyinyi yani mnaamua kuwaonea watu ambao hawana hatia?
Mm. Mm.
Kile kitendo kilimkera, alinipiga.
Mhm.
Akaenda kumwambia bibi, bibi naye akaja akanipiga vibaya mno.
Aha.
Ndio.
Nikuulize kidogo hapo. Huyo ambaye ulimfuata kwenda kumuuliza ni na yeye ni kama alikuwa amekaa sehemu hivi au ni vipi yani?
Ndio. Naye alikuwa amekaa tu sehemu, na yeye alikuwa amekaa, lakini inaonekana yeye alikuwa tayari ni mtu wa muda mrefu na ameshaizoea ile hali. Kwa hakutaka kuniambia kiundani zaidi kwa nini imekuwa hivyo.
Yeye kule anafanya nini?
Yeye kule ni mtu ambaye anatoa kafara, lakini alikuwa ananihadisia vitu vingi ambavyo huwa anavifanya.
Mm.
Lakini mimi sikuwa kwenye kitengo cha kutoa kafara na nilikikataa sana hicho kitu.
Okay, kwa hiyo alimwambia bibi, bibi akakupiga.
Ndio.
Okay, baada ya kukupiga, anakupigaje kwanza?
Yaani nikipigwa yani so apigi kibao.
Anakupiga kibao, anachukua kama ni kiatu chake, wewe mjukuu wangu wewe.
Yaani anatumia yani kama ni fimbo fulani hivi, ile fimbo ipo kama kamba ambayo yani hata kama niseme hata si wenyewe tunaweza tukaitumia hiyo fimbo, kwa sababu unachuma fimbo sana ndefu ambayo inanesa, unaweza kumwadhibia mtu.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio. Kwa hiyo na yeye alichokuwa anakifanya ni anatumia kamba fulani hivi, akinipiga inanizungusha mara tatu. Mara nne akilirudisha, yani inanipeleka moja kwa moja gerezani. Hakutaka kabisa yani maswali ambayo namuuliza, na hakutaka nijue ukweli.
Gerezani ni pana nini?
Huko gerezani kupo tu, yani kupo tu, yani kupo tu kulivyo. Yani kuna tisha kidogo. Kwa hiyo unakutana na vitu vingine humo gerezani yani ambavyo unaweza ukavishangaa sana.
Tuelezee hivyo vyote.
Unakutana labda yani ukishaingia mle unakutana na nyoka, unakutana na wanyama aina mbali. Kwa hiyo ukijifanya mbishi sana unaweza ukafa kabla hata siku haijafika.
Mm. Okay.
Kwa mimi hapa yani nilikuwa tayari nimeshafanyiwa hicho kitu.
Mm.
Hizo nyoka sawa zilikuwa zinanifuata kwa mara nyingi sana. Na nikamwambia bibi, mimi hichi kitu hapana. Siwezi kuishi mimi na nyoka hata siku moja. Akaniambia utazoea tu hizi hali.
Huko gerezani, yani huko maisha ya kule mlikuwa wangapi? Yaani ni watu wangapi unawaona kule?
Ni watu wengi sana na wengine ambao hata siwafahamu.
Wengine wanafanya nini?
Wengine ndo kama hivyo wanatoa kafara, wengine wanachukua watoto wa watu, wengine wanafanya mauaji, wanategesha ajali barabarani. Ni vitu vingi sana ambavyo wanakuwa wanavifanya kule.
Ulijuaje hawa wanafanya hivyo vitu? Kulikuwa kuna mazungumzo ulikuwa unaona?
Kuna mazungumzo na vingine unaviona.
Okay.
Ndio. Kwa pale ninapojua kabisa hapa huu muda anatoka, na mimi nilikuwa naitumia chance kabla mlango haujafungwa, nilikuwa na mimi natoka ili nikajue kinachoendelea ni nini.
Mhm.
Nimekuja kufika kwenye miaka 10 hivi.
Mm.
Ile hali ndo nikawa naichukia zaidi.
Mm.
Sawa.
Kipindi hicho nikiwa na miaka 10.
Okay, sawa. Kabla ya hiyo miaka 10, unajua unavyotuelezea na sisi tunapata picha, eh?
Ndio.
Kwa mfano hapo umezungumza geti. Geti maana kumbe okay, kuna mazingira aina fulani yapo kule. Kwa hiyo sisi tunaanza kuwaza hilo geti kwanza liko vipi, unatokaje, unaingiaje, kuchelewa kuwahi ni unafanyaje yani?
Ndio. Yaani kupo hivi, mlango kama huu hapo umefungwa hivyo, ni ngumu sana kutoka ambaye mtu bado hujakubali maisha ya kule.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kama umekubali maisha ya kule, unaweza ukatoka kiurahisi sana.
Mm.
Ni unafika tu unafungua, unaingia, unatoka. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa bado sijakubali vigezo vya kukaa kule na kukubali masharti ambayo wao wanayataka, ilikuwa ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Na muda mwingi nilikuwa nimewekewa ulinzi, hamna kutoka mpaka nitakapokidhi vile vigezo ambavyo wenyewe wanavitaka.
Mhm. Nani alikuwa anakulinda au walinzi wako?
Walinzi yani sio watu wa kawaida, ni majini, ila tu kuna muda wanakuwa sura za binadamu kama kawaida, wakishachukua kule watu au wakishatumia hizo damu za watu wanabadilika, wanakuwa kama yani, unakuta huku duniani unakuta kama ni
Mm. Mm.
mzee sana, lakini ukishaona imetokea ajali,
Mm. Mm.
manake pale anakuwa ametoa kafara. Akishakunywa damu ya yule kijana anakuwa ni kijana yule mzee. Kwa ndo ilivyokuwa, ndio.
Huyu mzee anakuwa ni
Yaani ikitokea ajali, yani nitolee mfano kama mimi nakuwa mzee. Nikishakuwa mzee, ndio.
mzee huku wanadamu. Mm.
Nikishakuwa mzee naisababisha ajali.
Mm. Mm.
Nikishasababisha ajali yule kijana amekufa, pale mimi naenda naichukua damu, nikifika kule nakunywa, nakuwa kijana.
Mm. Katika uchawi.
Umeona? Ndio.
Okay.
Nakuwa kijana. Kwa hiyo unavyoona siku zinavyozidi kwenda, unasema mbona yule mtu hazeeki?
Akiwa kule.
Ndio. Huyu mtu mbona hazeeki?
Okay.
Unajiuliza sana maswali kwa nini hazeeki, lakini kutokana na zile kafara ambazo wanakuwa wanazifanya.
Mm.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikawa ndo hivyo, nikawa yani kutoka kwangu mimi ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu
Okay. Sawa. Na lile geti ambalo unasema utoke. Ukitoka huko unaenda wapi?
unavotoka unatoka.
Eh. Yaani ukitaka utoke nje ya geti.
Ndio.
Huko unaenda wapi?
Ukitoka nje ya geti hasa pale ndo unaenda duniani.
Mm. Duniani.
Ndio. Unakuwa sasa ndo unaanza sasa kuangalia, unaona maji, unaona watu. Na ukishakuwa kule kuona watu wa kawaida na kujua kama ni watu wa kawaida ni ngumu sana kwa sababu umeshazoea mazingira ya kule.
Mm. Mhm.
Kwa mimi hapa nilikuwa ni mbishi sana na nilikuwa sipendi sana vitu vya aina hiyo.
Mm. Mm.
Siku moja nimekaa mle ndani,
Mm. Mhm.
nilikuwa najiuliza sana maswali.
Mm.
Kwa nini mimi nimekuwa hivi?
Mm.
Kwa nini, kwa nini?
Mhm.
Nikiangalia yule aliyoko duniani ni anachukiwa sana na mzazi.
Mm. Yule ambaye anafanana na wewe.
Yaani mama hampendi, ndio.
Nani alimpeleka pale?
Yaani anayempeleka pale niseme hivi, mimi mwenyewe yani nilitolewa mara mbili.
Mm.
Kwa pale mama anahisi kama anaishi na mtu lakini sio mtu.
Okay.
Ndio.
Mm.
Kwa nilivyokuwa naangalia mwenzangu jinsi anachofanyiwa, kumbe ni mimi mwenyewe ambaye mzazi ananichukia.
Mm.
Kwa alikuwa anapewa maneno magumu, anapewa vitu yani ni maneno magumu sana mpaka kwa mtu mwingine anaweza kakata tamaa akajua kabisa hapa huyu mtu labda kama alimuokota tu sio mzazi wake.
Mm. Mm. Okay.
Basi lakini siku hiyo ndo nimekaa hapo najiuliza hayo maswali, nakaa na tafakari, kwa nini mimi nakuwa vile, kwa nini, kwa nini?
Mm. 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 Mhm.
Sikukoma kumuuliza maswali bibi, japokuwa huwa anapewa adhabu kali, lakini sikukoma kabisa.
Mm.
Nikawa namsumbua mara nyingi sana.
Mm.
Na akiona labda yeye akiona namsumbua sana, ananipeleka kuna chumba kimoja hivi, nakutana na mizimu, nakutana na nafsi za watu ambazo yani zimekufa ambazo tarehe hazijafika.
Mm. Sijafika wapi?
Yaani tarehe ambazo yani niseme siku yake ya kufa ilikuwa bado, ila tu ndio.
Mm. Mm. Ulikuwa ukienda hapo unajuaje hizi ni nafsi, huyu ni mzimu, unazitambua? Yaani kule nini unazitambua? Yaani sisi tunapata
Nilikuwa nazitambua kwa sababu mimi zina umbile tofauti, yani unakuta kama ni mtu lakini sio mtu, yani ni yani sijui yupoje upoje.
Zinakuwa na umbile gani? Hivyo hivyo ipoje ipoje tueleze. Tunataka tupate picha.
Yani mimi hapa kwa sababu ile hali nilikuwa siipendi kuwa mtu aina ile, lakini nilikuwa najua kwamba hichi ni kitu sio cha kawaida.
Hichi kitu inatakiwa bado kiendelee kuishi kule.
Mm.
Yule mtoto unakuta labda bado ni mdogo, wanamchukua kwa kumlazimisha, unakuta labda anaumwa homa tu ya ajabu, jioni anakufa.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa pale ana huku unasema amekufa, lakini kule hajafa, anakuwa amehifadhiwa sehemu.
Okay. Mm.
Kwa unakuta unafanya kazi, hamna maendeleo yoyote, wenzio nafsi yako ameshaichukua ameiweka kule. Wewe unaendelea kutangatanga tu, hauna maisha yoyote yale.
Mm.
Unakuta wenzio mliosoma nao wana maisha mazuri, wewe upo tu. Kwa ndo jinsi ilivyokuwa kule. Kwa hiyo unavyohangaika huku na kule nafsi yako inavyohangaika ni hivyo hivyo.
Mm.
Kwa pale unakuta labda mtu ambaye alikuwa ameitaka ile nafsi yako na ile nyota yako ameitaka, ameona kwake haimpi, yani haimpi kile kitu ambacho yeye anakitaka, haimpi faida yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Mimi hapa nikawa naumia sana kile kitu,
Mhm.
na wakanambia kuwa najua unaumia sana, lakini bado mbeleni utazoea na utajua kwa nini tunafanya hichi kitu.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi nikawa nachukizwa sana na ile hali, nilikuwa nachukizwa sana sana.
Mm.
Siku hiyo nimetoka zangu nije huku kutembea tembea tu, niseme nije duniani nitembee.
Mm.
Nikakutana na ile nafsi, yani ule mwili ambao upo pale nyumbani,
Mm.
kulikuwa kuna kitu fulani hivi ukiitamkia neno inakufuata ulipo.
Wewe ni wewe muhusika au yeyote akitamka?
Ni mimi mhusika ambaye tunaendana na mimi.
Ukitamka neno kinakuja.
Ndio.
Ulivyotoka hapo ukafanyaje?
Nikaitamkia neno ikaja. Ilivyokuja nikawa nimejivaa kama kawaida, nikawa sasa kama binadamu. Nikawa naenda kutembea tembea na tembea, na nilikuwa katika kutembea nilikuwa nakuja kwa aina tofauti sana. Kuna muda naweza nikaja nikawa ni mweupe sana, kuna muda naweza nikawa ni mweusi sana, kuna muda yani niko maji ya kunde hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta labda unasema yule mtu ni mzuri, kwa hiyo unamwangalia unaweza ukampenda, lakini mimi kile kitendo cha kusema ni mtu anipende au mimi hapa nimpende ilikuwa ni ngumu sana.
Mhm. Mm.
Kwa sababu ukitaka kuangalia nilivyokuwa kule, bibi tayari alishakuwa ameanza kunitafutia nani mchumba.
Mm. Kwa wapi?
Nilikuwa huko baharini.
Kule mchumba wa baharini?
Ndio. Ambaye ni jini tunaweza kuendana na mimi.
Okay. Kwa bibi ana ushirika na kule.
Lakini ndio, na ni mtu mkubwa sana pale kijijini.
Mhm. Kijijini?
Ndio.
Kijijini au kule huko chini huko?
Kijijini na huko chini ni mtu mkubwa sana.
Huku duniani ukubwa wake ni upi?
Ndio hivyo kuchukua tu kafara za watu.
Au mkubwa kwenye ushirikina.
Ndio.
Okay.
Kwa mimi hapa mtu alikuwa akiniambia kwamba amenipenda, nilikuwa si, yani nilikuwa namchukia sana. Kwa sababu na atatokea kuvutiwa na mimi kwa sababu nilikuwa nakuja kwa njia za aina tofauti sana.
Mm.
Siku hiyo nimekaa nikawa nimechelewa kurudi, bibi akajua kabisa huyu mtu hapa hayupo.
Mm.
Akanifuata. Alivyonifuata mpaka nyumbani, akaniambia huku umekuja kufanya nini? Nikamwambia bibi, mimi sitaki kuishi maisha ya kule. Kwa nini hutaki? Nikamwambia mimi hapana, siwezi kuishi maisha ya kule.
Mm.
Na nilikuwa nikitoka hivi nashangaa sana yale mazingira, nikitaka kuangalia miti, ipo miti, pana watu wengi, alafu ni watu wazuri, pana watoto, yaani vitu vingi, alafu nikiangalia vyakula ambavyo wanakula ni viko tofauti sana.
Mm.
Kwa vile vitu vikawa vinanishangaza sana sana.
Mhm.
Saa bibi nikamwambia mimi siwezi kurudi. Kwa nini huwezi kurudi?
Mm. Mm.
Akanambia ndo nimeshakwambia wewe huwezi kukaa huku.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi naomba niendelee kuishi huku.
Mm.
Kulikuwa kuna watu wengi, tena wengi sana, lakini alinichukua kwa mazingira ambayo hata mtu hawezi akajua kwamba mimi pale nimetokaje.
Mm. Okay.
Nilipofika kule nilipewa adhabu kubwa, nilipigwa vibaya mno, lakini nikasema haya yote ipo siku moja tu yataisha, kwa sababu mimi hivi vitu ambavyo sivipendi.
Mm.
Siku zinavyozidi kwenda, bibi akaitisha sherehe, tayari mimi kufunga ndoa.
Mm. Kabla ya hiyo sherehe, mara nyingi umesema kwamba unaporudi katika duniani, kwanza unarudi kwa wetu kuamua okay, mimi naenda, au kuna hatua unazifanya labda kule kama ni dawa au kutamka nini kutoka kule kuja duniani, huwa unafanya nini?
Ndio.
Maandalizi ni yapi? Maki kibinadamu napotoka kwenda sehemu nyingine nitachukua begi nini, kama kuna funguo hapa, funguo nini nafungua. Wewe kwako ilikuwaje unapotoka kutoka kule kuja?
Kwangu mimi nilikuwa tunatoka tu. Ila kabla sijatoka Kuna kitu ambacho, kuna cheni ambayo nilikuwa naichukua naitumia, ilikuwa kama ndo funguo kwangu.
Mm. Cheni.
Ndio ile cheni ina mduara hivi katikati. Kwa ile cheni nikishaivaa hapo tayari nimeshatoka.
Okay.
Ndio.
Lakini ulikuwa na walinzi pia.
Ndio walinzi nilikuwa nao.
Walikuwa wanakulinda nini?
Walikuwa hawataki mimi nitoke. Na yani hawapendi kabisa nitoke kwa sababu wanajua nikitoka nikienda duniani sitaweza kurudi tena.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na ulisema ukishatoka pale inabidi uite ile mwili.
Naita ile nafsi, ni ule mwili ambao umefanana na mimi.
Okay. Unaanza kuita kabla hujatoka mule ukiwa umetoka.
Kabla sijatoka na kitamka, kwanza niseme kabla sijatoka ile cheni itawaka. Ikishawaka nitatoka. Nikishatoka nitakaa kando kidogo ya bahari.
Ufukweni au?
Ndio. Nikishakaa nitaita ile nafsi, ule mwili unakuja. Ukishakuja sasa tu ndo naanza kuwa mtu wa kawaida. Nikishakuwa mtu wa kawaida ile cheni inabadilika tena. Ikishabadilika sasa ndo naenda nafika nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa yani kama situmii usafiri wowote ila tu ni kama napaa tu basi.
Okay. Kwa hiyo unapotoka pale kukaa ufukwe wa bahari unakuwa ni ndo nafsi au nini pale?
Ndio. Ndio. Ile inakuwa tayari ni nafsi.
Ni nafsi.
Kwa sababu mimi nafsi wameichukua wakaiweka kule. Kwa hiyo huku duniani umebaki mwili.
Okay, wewe tuzungumze wewe kwenye hiyo nafsi hapo. Wewe unakuwa unajijua hapo ni yupi? Unakuwa ukijiangalia pale au unajiona vipi au jioni?
Pale ukishatoka unaanza
Nataka ukiwa nafsi pale ufukweni unasubiri uite mwili wako.
unajiona kabisa kwa unajiona kwa sababu ukishakuwa kule uko mazingira tofauti na ya pale.
Unajionaje?
Ukiwa kule unakuwa kiumbe tofauti na huku. Kwa ukishafika pale ukiwa nchi kavu unabadilika. Unakuwa ni nafsi lakini unakuwa kama upo kwenye mshangao fulani mpaka utakapofika ule mwili. Ukisha uvaa ule mwili tayari sasa ndio unajiona uko sawa.
Uwezi kutokuvaa mwili na ukaondoka.
Hauwezi.
Mbona lakini umeweza kufika pale? Kwa nini hauwezi?
Unafika kwa sababu kule ukishaitumia ile cheni, maana ile cheni inakuwa kama funguo inakutoa kule.
Okay.
Ikishakutoa kule inakuweka pale ambapo unapataka. Ikishakuweka pale unauita ule mwili. Ukishafika ule mwili unakuja unauvaa. Ndio.
Okay. Mwili ulikuwa unauhitaji. Unauambia tu wewe mwili wangu njoo nyumbani, niko hapa mimi original.
Nilikuwa natumia kwa jina langu tu. Jina langu mara ya kwanza nilikuwa naitwa Bernata. Kifupi nilikuwa naitwa Betha. Kwa hiyo nikisema tu Betha naomba uje, ilikuwa ni chapu sana.
Ni Betha kavukavu au kuna maneno mengine?
Hapana, ni Betha tu.
Betha yenyewe.
Ndio.
Kulikuwa kuna mahusiano gani kati ya ule mwili kujua ndo mimi naitwa, sababu akina Betha wako wengi. Na wewe unaita tu jina Betha na kina Betha.
Yaani ni Betha kwa sababu ile ni Bernata, ila unaita kiufupi. Kwa ukiita kiufupi unaita ile na ule mwili, kwa sababu ule mwili na ile nafsi yako vina ushirikiano. So kwamba yule pale anaitwa Betha, nikiita Betha atakuja, hapana. Ni ngumu sana kwa sababu ule mwili unakuwa umeachwa kwa dawa na hii nafsi inakuwa imewekewa dawa. Kwa hiyo kunakuwa kuna mawasiliano fulani.
Okay.
Kwa hiyo unakuta labda yule kule anavyoumia naumia mimi, au mimi ninavyoumia kule anaumia.
Aha.
Ndio.
Mwili unavyoumia ule kule na wewe ndio unaumia.
Ndio.
Kwa hiyo ukipigwa kule maumivu unayapata wewe.
Nikipigwa kule maumivu napata mimi, na nikipigwa huku kule anapata maumivu.
Ule mwili kule unakuwa umebaki na nini? Na jini au na nini?
Kule unakuwa unaishi tu, unaishi ni kama kuishi, lakini mtu anajua kwamba huyu ni mtu, lakini wewe unajua yule sio mtu.
Okay.
Yaani sawa sawa na mtu anasema kama labda ulishawahi kuona mzimu, ulivyo mzimu.
Sije kuona.
Hujawahi kuona, sawa.
Nafikiri katika macho ya damu na nyama huwezi kuona.
La, huwezi kuona, ndio, ndio.
Labda uwe rohoni au uwe kule na ushafika kwenye mazi system hizo kwa.
Ukiwa rohoni ndio unaweza kuona, lakini kusema tu uone hivi ghafla ni ngumu sana. Kwa hiyo ndo nilivyokuwa mimi, yaani kule unakuwa kama ni mzimu fulani. Na mpaka mimi natokana vyote hivi kuteseka kwa muda mwingi kwa sababu nilikuwa ni jina nililopewa lilikuwa la kimizimu.
Nani alikupa jina?
Mimi inasemekana kwamba nilivyokuwa mdogo nilikuwa nalia sana sana. Hawakuweza kunipa jina, kila jina wanalonipa nilikuwa nakataa. Walipokuja kuniambia jina langu mimi ni fulani, ambalo jina ni la marehemu bibi kwa upande wa baba, ndo hilo jina likawa limeendana na mimi.
Ukaacha kulia.
Nilivyopewa lile jina nikaacha kulia.
Kwa ni jina linalotokana na mizimu.
Ndio.
Ni sawasawa na mtu ambaye majina hivyo sana ni yale ya kiukoo ukoo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe hapo ulipo kama unaitwa Mataluma, maana jina lako ni la ukoo, kwa ukoo unaonekana una mizimu. Kama wewe ni Maganga, kama wewe sijui ni Mtalemwa, wewe kama sijui nani Mwaganzu, majina hayo ndio majina ya ukoo ambayo ndani yanaambatana na yale maroho yaliyopo katika familia.
Ndio.
Ni hivyo, si ndio? Kwa hiyo ulivyopewa jina wewe ukarithi hivyo vitu.
Ndio. Ndio.
Aha. Kuna historia yoyote ya huyo bibi mwenye hilo jina naye alikuwa labda ni mzee wa kazi?
Kwa sababu mimi hilo jina nilivyopewa, yani niseme tu mimi katika ukuaji wangu sijalelewa baba wala na mama, ila nimelelewa na bibi.
Baba na mama hawapo?
Baba na mama, mama yupo, lakini mama hakupenda kabisa kuishi na mimi. Na mama alivyokuja kuolewa na mtu mwingine akawa anaishi na mtu mwingine, hakutaka kuishi kabisa na watoto wake niseme. Kwa sababu mimi hapa na mdogo wangu tu, baba mmoja mama mmoja. Kwa katika ile familia mbili ambayo mimi na mdogo wangu, inaonekana mimi ndo nilikuwa bora zaidi kuliko yeye. Kwa nilivyopewa lile jina, sijui kama bibi mzaa baba ni alikuwa mchawi au alikuwa ni mganga, mimi sielewi. Kwa sababu baba mwenyewe simfahamu, namfahamu mama tu.
Baba umeambiwa amefariki au yupo?
Kuna muda ananiambia kwamba baba yupo, ila kuna mtu aliniambia baba amekufa. Kwa hiyo sina uhakika zaidi kama ni mzima au sio mzima.
Mama anasemaje?
Mama nikimuuliza yeye anasema kwamba yupo, ila kuna muda na nikimuuliza tena ananiambia hayupo. Kwa hiyo sina uhakika zaidi kama ni yupo au hayupo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Okay, maandalizi ya kufanyiwa sherehe bibi anakufanyia. Tuko tumefikia hatua hiyo.
Baada ya kuweka maandalizi ya harusi hiyo,
Kwanza maandalizi yalikuwa ni nini na nini? Nini na nini ambacho ulikiona kimeandaliwa pale mpaka useme haya ni maandalizi?
Yalikuwa maandalizi ni kama hivi.
I was taken to the year 1981.
Nikapelekwa kwenye mwaka 1981.
The year you were born.
Musa.
I'm hearing another name.
Nasikia jina lingine.
Richard.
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 Richard mdogo wangu.
Ndoa ni shida, kuolewa.
Marriage is a problem.
Kuzalishwa, kuzaa sio tatizo.
Giving birth is not a problem.
Kuolewa.
Ni kweli, ni kweli.
To be married.
Nimekuwa na mahusiano mengi, wananiahidi kunioa. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanapotea.
Nakaribisha, tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki.
Jamani, Radi.
Eh?
Radi mtaa mzima.
Eh?